Wapendwa ndugu zangu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumanne, juma la tano la Kwaresma, tarehe 28 ya mwezi wa tatu mwaka 2023. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Hesabu sura ya 21 aya ya 4 hadi ya 9, na Injili inatoka katika Injili takatifu kadiri ya mwinjili Yohane sura ya 8 aya 21 hadi ya 30. Karibuni tusikilize Injili. Yesu aliwaambia Mafarisayo, mimi naondoka, nanyi mtanifuata, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mimi niendako, ninyi hamwezi kuja. Basi Wayahudi wakasema, je, atajiua? Kwa kuwa asema, mimi niendako, ninyi hamwezi kuja. Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Basi akawaambia, u nani wewe? Yesu akawaambia, hasa neno lilo hilo ninalowaambia. Ninayo mengi ya kusema na kuhukumu juu yenu, lakini yeye aliyenipeleka ni kweli, nami niliyoyasikia kwake ndiyo ninenayo katika ulimwengu. Wala hawakutambua ya kuwa anawatajia Baba. Basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo. Naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini. Neno la Bwana. Wapendwa ndugu zangu, katika somo la kwanza tunasoma habari ya wana wa Israeli na nyoka wa moto jangwani. Nyoka wa shaba anatengenezwa na kuinuliwa ili yeyote atakayeumwa na nyoka amtazame na kupona. Wazo hili pia linajitokeza katika somo la Injili ambapo Kristo anawaambia Wayahudi kuwa wasipoamini kuwa yeye ndiye mwana wa Mungu aliyekuja ulimwenguni kuwakomboa wanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi na mauti, watabaki na kufa katika dhambi, yaani hawatapata uzima wa milele. Hivyo nyoka wa shaba aliyeinuliwa juu ya mti ili mtu amtazamapo apate kupona ni mwakilishi wa Kristo aliyeangikwa msalabani ili tumwaminipo tupate wokovu. Rejea kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 aya ya 15 na Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 3 aya ya 14 hadi ya 16. Wapendwa ndugu zangu, neno nyoka linatokana na neno la Kiebrania saraf lenye maana nyoka, lenye maana moto, kwa sababu nyoka walikuwa ni wenye sumu na walipomuuma mtu ngozi yake ilikuwa kama ya waka moto na kuvimba. Uthibitisho wa kihistoria unaweka bayana kuwa kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha zama za shaba za mwisho. Ni wakati ambao ibada za kipagani kwa nyoka zilikuwa zimeshamiri miongoni mwa Wakananayo. Musa anatengeneza nyoka ya shaba kwani alikuwa na ujuzi wa kufua shaba aliyoupata kutoka kwa ndugu zake waliokuwa wahunzi. Wapendwa ndugu zangu, katika safari yao kutoka Misri kuelekea nchi ya ahadi, yaani Kanaani, wana wa Israeli walikumbana na changamoto mbalimbali ambazo kwa msaada wa Mungu walizishinda. Mathalan, ushindi dhidi ya Wakananayo hapo Aradi. Mara tu baada ya mafanikio ya ushindi huo, walianza safari kuizunguka nchi ya Edomu kwa njia ya bahari ya Shamu. Wakiwa njiani, walikata tamaa, wakasahau mema yote waliotendewa na Mungu, wakamnung'unikia Mungu na Musa. Wakaona kuwa chakula awapacho Mungu ni dhaifu na kwamba Mungu anataka kuwaua kwa njaa.
Mungu akawaadhibu kwa nyoka wa moto waliowauma. Lakini walipotambua kosa lao na kutubu, Mungu aliwasamehe na kuwapa uponyaji kwa njia ya nyoka wa shaba. Sharti la kupona, yaani kuendelea kuwa hai, kwa yeyote aliyeumwa na nyoka, lilikuwa ni kumtazama yule nyoka wa shaba aliyeinuliwa. Uponyaji huu ulidai uwajibikaji na ushiriki wa muhusika katika kupokea huruma na upendo wa Mwenyezi Mungu. Katika Injili, Kristo anawakemea Wayahudi kwa kutokumsadiki na kupokea ujumbe alioleta, yaani kutubu na kuiamini Injili. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 4 aya 17 na Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 1 aya 15. Kristo ni mwana wa Mungu, ni Mungu aliyekuja duniani kutukomboa wanadamu kutoka utumwa wa dhambi kwa kumwaga damu yake na kufa msalabani. Katika yeye upendo wa Mungu kwetu wanadamu unadhihirika. Baba amemtuma kwetu ili tumwaminipo tupate uzima wa milele. Rejea Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 3 aya ya 14 hadi ya 15. Asiyemwamini na kumpokea hatapata wokovu, yaani atakufa katika dhambi, kwani Kristo ndiye njia, ukweli na uzima wenyewe. Wapendwa ndugu zangu, nasi mara kadhaa tunaukataa wokovu kwa kumkataa Kristo anayekuja kwetu kwa njia ya neno lake, sakramenti zake, watumishi wake makuhani na hata wanadamu wenzetu. Wana wa Israeli walipoumwa na nyoka wa sumu, walimtazama nyoka asiye na sumu ili waponywe. Nasi tulio wa dhambi tumtazame Kristo asiye na dhambi ili atuponye na utamaduni wa dhambi, atuponye dhidi ya sumu ya chuki, ubaguzi, wivu, majivuno, kulipiza kisasi, ukatili, ukandamizaji na kadhalika. Tuweke imani na matumaini yetu kwa Kristo ili atuponye roho, mioyo na miili yetu. Tumkabidhi furaha zetu, fanaka zetu, udhaifu wetu, changamoto zetu na mafanikio yetu. Katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa kuchuchumilia wokovu wetu kwa kudhihirisha imani yetu kwa Kristo kwa njia ya sala, kufunga, kufanya toba na kupokea sakramenti, hasa kitubio na Ekaristi Takatifu, na kutenda matendo mema. Nasi tufungue macho ya akili na mioyo yetu na kumtazama kwa imani Kristo aliyesulubiwa kwa ajili yetu ili atupatie uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frate Vitalis Nicolaus Kitulizo kutoka Jimbo Katoliki Moshi, ninayesoma mwaka wa kwanza teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.